Maisha yale ya starehe, maisha ya kujiachia, mtindo wa kimaisha umewaua Yanga, nothing else. Ya, Simba naiona wapi? Narudia tena, isipofika nusu finali na idai. Simba kali sana na inaelekea pazuri. Inaimarika. Simba imefanya vizuri sana kutengeneza alama tatu nyumbani. Simba amekuwa ana huo mwendelezo akinapokuwa nyumbani kupata. Yaani Chama anaamini yeye ni mkubwa mara milioni 68,590,000 kwa Ramovic. Shutuma zangu zinaenda direct kwa wachezaji wenyewe wapuuzi and professional wote walioshiriki kuifanya Yanga iwe hivi. Mbona Khalid Aucho hatumuongelei au Max Nzengeli hapa?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwenye maisha ya michezo, wanadamu kwa kila eneo lolote lile la riziki ambalo lina ushindani, changamoto za kupanda na kushuka au kubakia pale pale zipo. Tunafahamu, unajua katika maisha yako, katika ukuaji wako Sanga na mfuatiliaji wa michezo, tunakumbuka ligi kuu ya Uingereza, lakini huwezi kuizungumza ligi kuu ya Uingereza bila kumzungumza Sir Alex Ferguson na Manchester United yake. Kwa takriban miaka 20 akiwa ananyanyasa ligi kuu ya Uingereza. Aliingia Manchester United 1986 baada ya kombe la dunia akitokea Scotland kwao. Yes, Great Britain. Alisota mpaka miaka ya 91, 92, miaka 6 baadaye ndo akaanza kupata mafanikio taratibu. Akalitawala soka la Uingereza kutoka 1992 mpaka 2020, no, 2012. Miaka mingapi hiyo? 20. Yes, kuna pahala Arsenal wali take over akawa challenge. Kuna pahala walitokea Chelsea ya Mourinho ika take over, lakini bado haikuwatoa kwamba timu hatari na tishio na bora ni Manchester United. Miongo hii miwili, 1992 mpaka 2012. Lakini alisota kuiweka hiyo standard. Alisota kuiweka hiyo standard kwa miaka 6. 1986 mpaka 92. Na siku zote nikiongeaga na hizi online media, na waambieni kwenye jambo lolote lile lililowahi kufanikiwa kwenye dunia hii, lazima uwe na mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu, short term plan na long term plan. Watu huwa hawanielewi. Ukichelewa wakati una seti vitu, utatumia mipango miwili kwa kufanikiwa sana. Mpango wa muda mfupi ni ule kuifanya kwamba taasisi yako kuonekana bado iko katika zile taasisi zenye thamani. Lakini mpango wa muda mrefu ni wewe kupata thamani, ubora na muendelezo. Hapo tuko sahihi? Sasa wapi ambapo Yanga wamesema wanatetereka na jinsi gani nawaumiza hii? Niliwahi zungumza na wewe Sanga, nikakwambia Simba ambayo ilichorwa wakati wameingia kwenye transformation ile ya Senzo Mazingiza, Barbara akiwepo kama msaidizi, Mo wa Moto, Uchebe na nyota wote wale kina Kotei wale. Ule ulikuwa ni mpango wa muda mfupi ambao ulitakiwa uwe na muendelezo, mpango wa muda mrefu. Katika ile michoro sijui aliitafsiri vipi, kwa sababu siku zote mtu anatengeneza system lazima either aliyekuwepo wakati wa uandaaji wa system wawepo watu zaidi ya 70% kuuendeleza na kuutafsiri ile system, yani ule mpango, ule mfumo, au awepo mwenyewe aliyeandaa hiyo system. Benchi la ufundi alikuwepo, CEO ile bodi haikuwepo, vitu vikavurugana vurugana. Na kama tunakumbuka wakati Uchebe anaondoka Simba, aliandika Simba tafuteni watu wanaofaa kwenye taaluma hii waliosoma. Mnakumbuka hiyo tweet? Kwa sababu alichoweka mezani wakati wanakubaliana, kocha mkubwa sana yule Mbelgiji, profile yake sio ndogo. Yaani hakuna mtu wa mpira nchi hii atakayekaa aanze kutaka kubishana na sisi. Alipewa project. Bwana, sisi tuna project hii hapa.
Ina nyota hawa sasa hivi na tutakuletea nyota ambao wanaenda muda mrefu. Katika ule mchoro tuliona kuna manyota ambao walikuwa na umri mkubwa wanaofanya vizuri saa hii, kina Haruna Niyonzima Fabregas, wakongwe kabisa. Hata alikujaga Zana hapa kwa muda mfupi kwa sababu Shomari Kapombe aliumia. Na Jiani, hao wote walikuwa mafubeki namba 2. Vyuma kabisa. Kama fullback namba 2 zilikuwa za kimataifa 2 na wa Kitanzania mmoja anayecheza national team week in week out. Unadhani huo mchoro ulikuwa wa aina gani? Mchoro ulikuwa mzuri, si ndio? Nyuma kuna Erasto Nyoni, kuna Serge Pascal Wawa, kuna Asante Kwasi, Shabalala mpya wa moto upo baba. Alafu kulikuwa na mtu mmoja kila siku namsahau wa Uganda, beki wa kati, juu huko Mushidi. Uganda kikosi cha kwanza, Simba hachezi. Ogopa The Cranes ambayo inaenda AFCON inavyotaka. Kikosi hiki cha kwanza. Sasa ule mchoro ukiutafsiri ulikuwa unakupa matokeo ya sasa na unaona progress. Tukaona kina Sheva Miraji Athumani wakiwa wanaonekana kabisa ni ingizo ambalo linaenda baadaye. Kina Jose Luis Miquissone tunaona umri wao ulikuwa mchanga, wanakupa leo na baadaye. Kulikuwa na mtoto wa Simba ambaye alikuwa winga, alikuwa anacheza namba 11 anaingia sabu. Sitaki kuumiza kichwa, nitamkumbuka. Hao wote walikuwa ni mpango wa muda mrefu na leo tunakupa. Upo baba? Hapo kina Dilunga wa moto. Watu wanaiona kesho, wanaiona hapa, wanaiona kesho, wanaiona hapa. Sijui nini kilitokea, mvurugano, majungu, uswahili, mazoea, watu wakavurugana ndani, huyu katokea huku, kabinjukia huku, Haji Sunday Manara kaondokea huku, Senzo kaenda huku, ikatokea huku, Babra kashika timu. Lakini kwa sababu Babra alikuwepo na kichwani ni smart, kukaa kuna kamuendelezo kalitokea. Kweli sio kweli? Akaletwa Steven. Tafsiri ya mpango ulikuwepo pale pale. Wakaletwa sasa vijana mahiri kina Duncan Nyon, kina Banda Wanda Kid kutoka Msumbiji. Unakumbuka huo mpango? Akaletwa hapa Sako. Hivi vyote vyuma hivi ninavyokutajia, vyuma haswa. Lakini kulikuwa Perfect Chikwende wanaletwa kama mpango wa sasa kidogo. Kina Deokanda wale wazee kabisa. Ule ni mpango wa leo, lakini huku tunatengeneza mpango wa muda mrefu. Utafsiri wa ule mpango ulitumika ipasavyo? Walikuwepo watu sahihi kuutafsiri ule mpango? Vitu vikavurugana, zikaonekana kila sajili zinazofanyika kina Shibobu wale wazee vinakataa, wanaletwa mpaka wa Brazil hapa. Midfield namba 6 yule, unamkumbuka? Vitu vinakataa. Kwa sababu gani? Utafsiri sahihi wa benchi la ufundi, kabineti na uwanjani, vitu vitatu tofauti. Yanga wakashika hatamu, wakaona pa kuanzia, wakamchukua Senzo. Kwani ilikuwaje na hawa? Kulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yanga walikuwa na mpango wa muda mfupi, kina Juma Shaban. Yanga walikuwa na mpango wa muda mfupi, wanamchukua Senzo, wanakopi vitu vile vile vya Simba, alafu wakaviongezea, wakatwist baadhi ya vitu vichache sana. Vile vile vya Simba wakatwist vitu vichache sana, kwa sababu waliweka kabineti yao na uongozi wa watu smart wanaopenda mpira. Niko sahihi? Ndio ukaona pale kuna watu wanaletwa, Haji Manara yuko pale wana push, yaliyotokea yakaja kutokea, lakini uwanjani tukaona kina Juma Shabani wa leo, kina Yakuba Sonye wa leo, akarejeshwa Makambo, akaona huu sio mpango wa muda sasa, kama vile ilikuwa prime yake imepita hivi. Akaja Fiston Kalala Mayele, mkubwa sana, prime wa Afrika, top scorer kombe la shirikisho barani Afrika, lakini muendelezo ukakosekana, wakamalizana na Fiston Kalala Mayele, wakaletwa walioletwa, muendelezo ukaendelea. Mzize alikuwa ni project kama wale ulikuwa unaona wale kina Miraji Athumani wale. Mzize 2021-22 hakuna mwana Yanga, hakuna mwana Yanga alikuwa na thubutu, ana hamu kumuona uwanjani. Wakikumbuka wana Zambian Messi Musonda, wakikumbuka wana Fiston Kalala Mayele wa moto, mitetemo ya kufa mtu 2 consecutive seasons, kuanzia kwenye ngao ya jamii mpaka kwenye ligi mpaka kombe la shirikisho, mtu anakupa full package.
Ana drive mipira, ana penetrate, ana shoot, one man army, ana cut in. Umeelewa? Ana hesitate, ana bwana we Fiston Kalala. Watu walikuwa ni hivi tu. Umeelewa vizuri eh? Sijui. Sijui. Lakini mara nyingi Afrika na ukanda wetu huu wakati kusini huku kote huku tuna tabia ya kukopi mitaala yetu. Wakati anakuja Andri Mtine, Mtine ametoka TP Mazembe ambao nao walishakuwa na project ambayo aliwahi kuweka out Afrika. Katika miaka 10 Mazembe walifanya vizuri miaka 5 Afrika. Ni wastani mzuri kabisa. Wastani mzuri kabisa. Wamedominate soka la ndani kwao. Afu Afrika katika miaka 10 unafanya vizuri miaka 5, unatoa mpaka Mtanzania kwenda kuwa mchezaji bora wa michuano ya ndani. Mbwana Ali Samatta. Unatoa Kalaba anaenda kuipa ubingwa Zambia wa AFCON. Hamna mtu anayetoka nje Ulaya hiyo. Wazambia wote wako ndani ya wapi? Ya Afrika. Tuko sahihi baba? Ukaleta Andy Mtine. Kwa kulikuwa kana kamuendelezo pale. Wapi walipokwama? Una mpango wa muda mfupi, alafu unaenda kuangalia zile strength za wenzio. Nani Simba anatusumbua? Chama leta. Hiyo ni mipango ya muda mfupi. Unatazama Azam nani hatari? Prince Mpumelelo Dube leta. Wapi kwetu tunatakiwa tu transform, kuna hitaji gani mwalimu? Kwa sababu Gamondi amemkuta Lomalisa. Gamondi amemkuta Gamondi, ameruhusu aondoke Lomalisa, amekuja Boka. Kwa huwezi kulaumu uongozi wa Yanga. Maana yake mimi naamini walikaa chini na kocha na wakakubaliana, yes, tunamhitaji Lomalisa, lakini hizi majeraha ya mara kwa mara kwetu tunakosa kusimama. Kwa sababu sasa hivi mpira bila ma wing back imara huwezi kuwa na timu bora. Watu wanataka wajaziwe maji, wanatakiwa waone mfumo unatokea kuanzia nje, build up ile ya timu. Lakini kama hakuna muendelezo, alafu unatupa gharama ya kuwa na beki namba 3 msaidizi ambaye ana material ya kuanza kikosi cha kwanza ambaye ni Kibabage. Why not? Kwa nini sasa ubakie na huyo mwingine? Kwa bora ulete mwenye experience kuliko Kibabage na exposure kuliko nini Kibabage. Ndo akaja Boka. So kwenye sajili kwangu kulikuwa hakuna shaka lolote. Duke Abuya kuna mtu ana mashaka naye? Eh? So Dube alishatuonesha hapa kwetu ndani. Huwezi kuwalaumu Yanga. Sio kwamba ametoka na historia huko. Tunajua kwetu Dube ni noma hapa hapa ndani. Tumeletewa Chama ambaye ni balaa hapa hapa ndani. Tuko sahihi mpaka hapo eh? Duke Abuya alikuwa ni anakuonyesha kabisa mimi nikija kwenye timu kubwa nina kitu kikubwa kuliko hichi ambacho ninacho hapa. Duke Abuya. Sababu hakuwepo timu kubwa. Alikuwa timu za average hizi. Tuko sahihi? So kwenye sajili walifaulu, kocha walibakisha benchi lao la ufundi, aliondoka Nabi tuliwalaumu kwa sababu tuliamini Nabi hajawakosea chochote, aliwapa kila kitu ambacho kinastahili Yanga kupewa, fainali ya kombe la shirikisho ndani ya mwaka mmoja na nusu kuwepo kwenye club. Tuko sahihi eh? Sababu Nabi kaba 20 21. 21 22 anawapeleka fainali. No, amekuja 21 no, 20 21 nusu msimu. 21 22 akawapa makombe yote ya ndani. 22 23 akawapeleka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akawapa makombe yote ya ndani. Huwezi kumwachia kocha kama huyo. Kumbe kuna win-win situation. Nabi alinufaika na Yanga na Yanga alinufaika na Nabi. Nabi aliingia kwenye mipango ya Yanga na akafanya nao vizuri, akasafisha CV yake, klabu zenye maso zikamuona. Binadamu tupo kwa ajili ya maslahi ulimwenguni, ule ni mfanyabiashara, mpira ndio sehemu yake ya nini, ya kupatia fedha. Si walimwachia Fiston Kalala Mayele, si aliondoka pia, sawa eh? Akaja Gamondi. Kuna mtu aliamini Gamondi angeleta yale ambayo yameletwa Yanga? Nobody, tusidanganyane hapa. Na ubaya zaidi aliliachia mpaka kombe la ngao dhidi ya Simba. Umeelewa eh? Na tusisahau Gamondi alianza, wote tuliongea, anafunga goli moja moja tu. Mechi 7 mfululizo kwa tabu sana. Nakumbuka nikiwa kituo fulani tulimfanyia interview Ali Shaban Kamwe msimu wa 23 24. Awali kabisa ilikuwa Septemba kama nakosea, mwezi wa 8.
Akatuambia timu inatengenezwa na Gamondi kuwa ina flow yote, kwa sababu tumetoka kuachia mtu wa kumtegemea. Wachezaji waliokuwepo, waliowakuta, waliokuwepo awali, waliofanya kazi na Mayele, walikaa katika kuamini mpira lazima uende kwa nani? Kwa Fiston Kalala nani? Mayele. Lakini right now tunaenda timu nzima. Yanga ilifunguka, timu nzima ikufunguka. Zaidi ya wachezaji 6 walivuka assist 4. Zaidi ya wachezaji 6 walivuka assist 4. Zaidi ya wachezaji 6 walivuka chuma zaidi ya 8. Kama nakosea 6. Aziz Ki, we good. Mudathir Yahya alivuka goli 8. Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, sawa. Lakini Gwede alifika goli 6. Mzize alifika goli 5. Lakini ukumbuke pia Musonda alifika goli 5. Una beki namba 2 ana assist 7 yao Kouassi Attohoula, una Kibabage assist 5, una Lomalisa na assist 4. Key passes za Khalid Aucho amekuwa transformed kutoka namba 8 kucheza namba 6. Hapa naeleweka vizuri? Huku kote huku tunachukua mali tunaziweka wapi? Pale. Tunampa credit uongozi wa Yanga kwa kumleta Gamondi, tukasahau Nabi hapa ndani. Nabi na Gamondi, nani aliikosea Yanga?
Nabi
Na Gamondi
kwa sasa hivi, ukianza kujaji kwa sasa hivi
walipoingia mpaka walipoishia, nani ametoka kwa makosa ya wazi ambayo hayahitaji kujua yaliyomo ndani?
moja kwa moja utamnyoshea mikono
Thank you. Nabi alipoteza mchezo mmoja tu, ana unbeaten ya michezo 49 hapa nchini. Alipoteza na Ihefu ambayo huwezi kusema ni sawa na wewe umekaa pale Kunguru akafanya jambo lake. We good? Lakini Gamondi anaenda kupoteza mechi mbili mfululizo za kiushindani kubwa. Unapoteza na Azam FC ambaye ni title contender, ambaye mwaka jana alikuwa first runner. Unapoteza dhidi ya Tabora, sio tu kwa bahati mbaya, chuma tatu za kiume. Kila kukicha, weekend, weekend, week out, weekend zote watu wanaburiza shisha, watu hawatokei kambini. Inalipwa hela nyingi sana Avic Town. Kisa tu wewe unaweza kucontrol hiyo system. Tukumbuke Nabi ni mwa Amerika ya Kusini. Tunafahamu wa Amerika ya Kusini, wa Brazil, wa Argentina, wa Uruguay, sifa zao kwa starehe, mpira wao unavyoishaga. Wamepotea kina Ronaldinho Gaucho, kina Robinho, kila mtu hapa alishangaa, kina Adriano. Anayefahamu mpira ananielewa. Amerika ya Kusini kuna shida. Lionel Messi tunayemzungumza hapa alikulia Spain, alichukuliwa akiwa mkinda kabla hajabalee. Alisaini kwenye tissue paper hotelini. Tissue hii napkin, umeelewa? Messi. Lakini kina Neymar wako wapi? Kila siku anaumwa, starehe katokea huku kabinjukia huku. Yaani hakuna tofauti kubwa ya lifestyle ya Amerika ya Kusini na Afrika katika kujitunza. Tuna shida hiyo hapa. Kwa kuwa bwimbwi sasa ndio usiseme. Kwa maisha yale ya starehe, maisha ya kujiachia, mtindo wa kimaisha umewaua Yanga, nothing else. Yanga hujasikia wachezaji wamegoma mishahara, hatujasikia kuna shida ya posho. Maisha yanayoishi Yanga kifahari, tunafahamu kila siku tunaambiwa mishahara yao mikubwa. Ndio maana unaona Feitoto aliweza kudemand kwamba natakiwa nivuke milioni 10 mshahara, kwa sababu aliamini pesa ipo na wenzio wanafanyaje, wanapewa. Akataka kukataa hiyo double standard iliyopo kwa jinsi ambavyo anaona wenzio wanaishi na yeye anavyoishi. Tuko sahihi? So hiyo, na ukifuatilia kile inapofika mwezi, kamati au bodi ya nidhamu ya TFF inapokaa, lazima Gamondi akutwe na fine kwenye PDF. Hiyo siku yenyewe kafukuzwa tu mchana, PDF ili hapa hela kila inapotoka, kapigana makocha, marefa kuprovoke kila siku. Amesababisha, ametengeneza hiyo sumu mpaka yule kocha msaidizi yule ndio sijui naye alikuwa anakutwa na hiyo. Walter Harrison asiyejua kuongea alifungiwa na akapigwa fine. Kweli sio kweli? Sasa benchi la ufundi halijatalunga, meneja hajatulia, wachezaji hawalali, kila kukicha wako wanakula shisha maeneo ya klabu, kocha PDF za kutosha, matokeo mfululizo vichapo. Unaenda kucheza na Al Hilal ya Omdurman, unafanyaje? Asinge react, uongozi usinge react, mashabiki wange na wanachama wangewalaumu nini? Uongozi. Uongozi umereact. Kwenye kupatia au kukosea sio kazi yetu, si tusubiri results. Iki work out tutasifia, ikifeli tutazungumza, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa hiyo maudhui, kuwapa, kutoa elimu kwa huyu anayetutazama, anayetufuatilia kupitia Matole, M15 au Sanga. We good? So kazi yetu sisi ni kuangalia kile kilichopo pale. Kocha Ana wiki mbili, wiki moja ndo ametambulishwa baada ya Nabi kuondoka. Amekuta nyota wa kikosi cha kwanza 7 wapo kwenye mataifa yao wakiwa na makocha watano tofauti, ukiachana wachezaji wa Taifa Stars watano walikuwa kwa kocha mmoja ambaye ni nani? Morocco, kutoka Ujerumani na mitaala ya Tanzania. Two different things. Ingekopo ni timu za Kameruni na makocha wa Ufaransa, mitaala ni hii hapa. Nazungumza mbali sana, mtu wa mpira ndo atanielewa. Mitaala, yani playing style, mifumo ya mpira uliofundishwa. Zambia kocha wao na Morocco, changanya Mjerumani, vitu vinane tofauti. Zambia kuna Chama, kuna Musonda, eneo ambalo Yanga ni hatari mno. Aucho Uganda na kaenda nako umia kabisa, ambao ndio injini ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika. Duke Abuya Kenya, tofauti. Huyo mwingine ndo kaachwa azurure tu, anaendelea kula shisha Burkina Faso, akuitwa kabisa. Mwingine Zimbabwe ya Kusini, huyu anaitwa Dube aliyepewa siku yake.
Milango imegoma kufunguka.
So umeona mtiririko huo, wana stress michezo miwili mfululizo. Baadhi ya wachezaji wana nidhamu ya kujitunza wao kama wao, hawahitaji kocha wala management itulie. Wachezaji nusu hadi 40% lifestyle imeharibika, mtindo wao kimaisha wamejiachia. Kocha anafukuzwa ambaye amewapa mafanikio na kuamini huyu ni kocha bora kwa sasa Tanzania. We good Sanga? Sawa eh? Anaingia kocha mwenye falsafa tofauti kutoka Ujerumani ambaye ana vitu viwili tofauti. Kwanza kutengeneza mtindo wa kimaisha mpya pale klabuni, kuteka akili za wale nyota. Nyota sio wachezaji tu ambao tayari wanaamini wao Yanga wamewafanyia ya kutosha. Wao unakuja Chama ana rekodi nzuri Afrika kubwa mara milioni 68,590,000 kwa Ramovic. Umeona shida hiyo? Yaani Chama anaamini yeye ni mkubwa mara milioni 68,590,000 kwa Ramovic. Yes, top scorer kwa kuchangia magoli at all time wa Afrika. Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Numbers don't lie. Anaamini yeye ni mkubwa. Pacome Zouzoua utaambia nini kuhusu Yanga? Zouzoua anaichukua hapa wote, kameramani wote nyinyi watatu, wewe, mimi, anatufanya anavyotaka akichukua mpira keka hapo. Wewe unaweza kumkaba Pacome wewe? Kama wale wanaofanya mazoezi week in week out hawamwezi. Al Hilal inamweza Pacome kumkaba? Au Al Ahly ile yenyewe ile ya Misri inaweza? Sikawafunga hapa Benjamin Stadium. Tunajua performance ya Pacome. Tunajua uwezo wa Pacome. Kwa hao wote hiki kijiji hiki chenye staili tofauti za kimaisha inabidi kikae wiki hizi tatu. Siku 21 ndio timu huwa inatengenezwa kukaa na akili moja. Cha kwanza upstairs. Cha pili tunatokaje hapa kwenda pale. Lakini at the same time michuano inaendelea. Kwa hiyo utakutana na matokeo mazuri au mabovu. Hili ndio la kwanza kukubalika. One of the best coaches kwa miaka 10 Uingereza. One of the best coaches kwa 10 years back Uingereza. Huwezi kumwacha Jurgen Klopp. Alikaa miezi 44 na Liverpool bila kuchukua kombe la aina yoyote. Miezi 44. Baada ya miezi 44 ndo anachukua UEFA Champions League. Mwaka uliofuata anachukua kombe la ligi ambalo Liverpool wamelisubiri zaidi ya miaka 30. 44 months, zaidi ya miaka mitatu na nusu Liverpool hawajachukua kombe lolote alivyoingia Jurgen Klopp. Lakini walikubaliana tunatokaje hapa kwenda huku. Kwa hiyo waliachana na issue ya short term plan. Waliangalia nini? Long term plan.
Kwa ufupi, kesi ni kwamba anguko la Yanga limesababishwa na kocha Miguel Gamondi.
Sio direct yeye, ila indirect, kwa sababu yes, kuna meneja ambaye anahusika na kuwepo pamoja na benchi la ufundi kiujumla. Kwa hiyo ni meneja Harrison, Walter Harrison, either kusikilizwa kwa wakati au either alisikilizwa alafu akutilia mkazo alichokuwa anakifikisha, anakiaddress kwa uongozi, benchi la ufundi lote, either Gamondi kwa sababu ni kiburi tunafahamu, Lakini shutuma zangu zinaenda direct kwa wachezaji wenyewe wapuuzi and professional wote walioshiriki kuifanya Yanga iwe hivi. Mbona Khalid Aucho hatumuongelei au Max Nzengeli hapa?
Onekana kujishusha.
Why we ain't talk about Khalid Aucho?
Kiwango kipo vile vile.
Performance ya uwanjani wiki hii mbaya, wiki ijayo tunajua kabisa hii performance leo amechoka, lakini sio kushuka kiwango. Lini daktari umesikia kashuka kiwango? Lini? Juzi umemmisi hujammisi?
Umemisi umemisi.
Eh? Awe umo. Wewe umo.
Mimi naangalia.
Umemmisi Aucho juzi hujammisi uwanjani?
Tumemisi.
Umemisi eh? Unapenda mpira wa miguu Sanga? Umemisi burudani za Aucho juzi hujamisi?
Tumemisi.
Fainali ya USM Alger na Yanga Afrika tulimisi Aucho tukummisi?
Tulimisi.
Mechi za Mamelodi Sundowns na performance aliyoifanya Mkude tulimisi Khalid Aucho tukummisi?
Tulimisi.
Why? Why Khalid? Lakini kuna mechi mimi nimemshuhudia kaanza Faisal, kaanza Mudathiri kabla hajaja Mudathiri. Na kuna siku unakosa kummisi Azizi ambaye ni MVP wa ligi, top scorer wa ligi, kiungo bora wa ligi. Pacome unaweza kummisi uwanjani. Ashabiani kabisa inavyo vitu. Pacome anatuonyesha anafanya mazoezi binafsi kwa Denzel. Shabalala huwa wamisi Simba. Jitihada zake binafsi unazijua uzijui? Za wazi. Clatous Chota Chama unaona kabisa jamani aingie. Haikuhusu timu lakini unatamani kuona Triple C vitu vyake pale uwanjani. Max anatolewa watu wa jamani. Ah jamani. We good. Mapungufu ambayo sijui kuchoka, fatigue, I don't know. Ya Baka yenye mwendelezo. Kadi nyekundu dhidi ya Azam FC akiamini yeye ndo mtu wa mwisho. Saduni alikuwa anaenda kufunga. Tukio la juzi kwa sekunde 7 kashindwa kuwa na maamuzi ya haraka kutoa tu mpira uende kona. Lisingekuwa goli la kwanza, la pili lisingepatikana. There is no two without one. Kwa chanzo ni yeye pia. Amepotea wapi? I don't know. Anaendelea kutumia majeraha alionayo, anakomaa labda kwa sababu tunakumbuka alirudigi tukiambiwa ana majeraha national team. Unakumbuka ile kapostiwa ile sio nini nini? Kukainga kwa kama ni siasa, labda pengine wamepiga ganza kaendelea kucheza sijui, kachoka, I don't know. Kocha ana homework ya kufanya. Mchezaji mahiri, taifa linamtegemea, alifanya kazi kubwa sana kwa kumsimamisha yule jamaa wa Bundesliga wa Guinea. Lakini pia hata hawa wachezaji bora huwa wanachoka sometimes. Tunafahamu hilo. Djigui Diarra yenyewe kuna mechi ashakupumzishwa pia. Akacheza Komen. Kwa hiyo kuna muda inafika, kuna maswali inabidi aulizwe Baka pia. Yes.
Just in case kwa Yanga hapa tumalize na hili. Wamepoteza nyumbani, safari inayokuja ni ugenini. Unaitazama Yanga Afrika ambayo itaenda pengine kupambana na kuanza upya kuweza kuhakikisha kwamba matumaini ya wananchi yanafufuka upya.
Rekodi nilizonazo za makocha wengi wapya wanaoingia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa inawapaga taabu ya kwanza. Nabi alistruggle karibia afukuzwe, tunafahamu rekodi Sanga M55, M15 pamoja na Matore na mtazamaji wa channel zote hizi. Nabi alistruggle na karibia afukuzwe na alielezea hilo, watu wakamzuia, anaenda airport. Changamoto alikutana nayo ya michuano ya kimataifa wakati ameingia Yanga. Lakini Gamondi pia alipata tabu mno kwenye michuano ya kimataifa akaja akarikava. Uchebe alikufa chuma 10 kwenye mechi mbili, ya kwanza ya AS Vita 5, Al Ahly 5. Lakini aliqualify yeye kwenye kundi hilo. Tunakumbuka yote hayo. Steven alistruggle michuano ya kimataifa mechi za awali. Hatusemi ni sahihi ila walistruggle. Yanga mechi mbili za awali, Nabi wakati wanaenda finali, tunakumbuka pia alizingua mpaka likaja goli la mama. Na mwaka jana pia Gamondi hakuzingua mechi ya kwanza ya klabu bingwa. Alikufa chuma ngapi na Belouizdad? 3 away. Vitu vya kawaida. Mimi naamini Yanga anaweza kaenda kushinda huko huko. It's possible.
Kwa ufupi zaidi tutazame kikosi cha Simba ambacho wao wameshinda, lakini pia mbali ya kushinda zimesikika kwamba wameshinda, lakini ushindi ambao alama tatu muhimu, lakini mpira ambao
Ni wale nyota wote 23 waliosajiliwa na Simba. Wanaoanza jambo lingine. Chama na Azizi na Pacome, kuna ambaye sio kikosi cha kwanza hapa, lakini kuna mmoja anaanzia nje. Kwa hiyo ndo kuniambia kwamba Joshua Mutale sio kikosi cha kwanza Simba. Ateba na Steven Mukwala nani kikosi cha kwanza? Jana kaanza nani? Kwa hiyo umenielewa pointi yangu. Kuanza jambo moja, kikosi cha kwanza jambo lingine. Watu wengi wanashindwa kutafsiri hapa. Kwa hiyo kocha Fadlu anaendelea kutengeneza kuamini kikosi chake ni kipana. Kuna timu bora na kikosi bora. Simba anatengeneza kikosi bora. Yaani akiingia mtu anasema mama na huyu yupo. Hiyo. Tuko sahihi hapo eh? Yes, ndio maana nje kuna Aishi Manula aliyemuondoa Kamara kwenye michuano ya AFCON. Kumbuka nje kuna Ayuba. Hatari sana mtu huyo, chukua kwangu. Yuko nje, anaendelea kuimarika. Tuliaminiwa Ali Salim ndo anaenda kutake over Simba, tumemsahau, anaenda kwa kipa namba 4. Are we serious? Umeona benchi hilo? Hiyo ndo kikosi bora kinaendelea kupikwa. Kwa muda huu tutafanya chochote kile tupate kwanza matokeo, baadaye timu itaendelea kuflow. Sasa mnayotaka hiyo pira biliani, pira nini. Huku tumeambiwa kuna pira Adolf Hitler. Ila mashabiki jamani, eti Adolf Hitler. So unajua kocha wa Yanga ni Mjerumani. Adolf Hitler si unajua kihistoria eh? Yaani vitu vigumu vigumu. Okay, sisi yetu ni macho. Simba inaimarika. Simba imefanya vizuri sana kutengeneza alama tatu nyumbani. Simba amekuwa ana huo mwendelezo akinapokuwa nyumbani kupata matokeo. So to me naiona Simba inaenda pazuri vibaya mno, pazuri mno. Yaani isipofika nusu ninawadai. Isipofika nusu ninawadai.
JUSTINE KESY, tuweke nukta na hili. Kikosi cha Simba hapo jana wengi wamempongeza sana Musa Kamara, lakini pia mbali ya Musa Kamara, unaiona wapi Simba kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho na makundi kwa ujumla?
Kwanza Pin ameitendea haki nafasi aliyopewa, kwa sababu akiangalia kwenye benchi kama nilivyokuambia, kuna mtu aliyembiti juzi tu hapa kwenye michuano ya kimataifa AFCON qualifiers ambaye ni yeye Manula, anaonekana amerejea. Huyu ndio kipa official namba 1 wa Simba so far. Kimetambulishwa kikosi last time, yes, lakini sisi tunaamini Manula ndio tulikuwa tunamtambua kwa sababu sisi ni Watanzania pia. Makipa huwa hawatolewagi nje za nchi jamani. Misri ni marufuku kuleta kipa ambaye sio raia wa nchi yao. So unaweza ukajiwekea utaratibu pia ili kukuza pia, kwa sababu nafasi za makipa ni chache mno tofauti na wachezaji wa ndani. Sawa eh? Sasa anafahamu nje kuna Ayuba anarejea ambaye ana msimu mmoja uliopita ambaye alikuwa akiibeba Simba wakati Manula ana majeraha. Kwa anafahamu hilo. Ni kocha mkubwa wa daraja la juu. Simba imempandisha chati kuwa kikosi cha kwanza Guinea. Hakuwa kikosi cha kwanza Guinea. Simba performance yake kwa Simba klabu kubwa, moja kati ya klabu 8 bora za Afrika, lazima upate nafasi. So performance yake imekuwa nzuri week in week out, of course. Manula aliokuwa ameyafanyia Simba tunayafahamu. So kwangu mimi man of the match kustahili Kamara, yes. Simba naiona wapi? Narudia tena, isipofika nusu finali na idai. Simba kali sana na inaelekea pazuri, yes.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.